Okay, hello guys, turudi na pair hii yetu hii ya mwisho kwa leo kufanya analysis, na pair hii ni pair ya Euro GBP. So Euro GBP, ukiangalia hapa from here, Euro GBP from here ina hichi kitu hapa, from there kuna hichi kitu hapa, lakini pia naweza nikafanya hivi Euro GBP, fanya kitu kama hichi hapa, nikapata simply descending triangle, nikapata descending triangle hapa, nikapata descending triangle kwenye hii pair ya Euro GBP, kawa descending triangle. So baada ya kupata descending triangle, baada ya kuipata hiyo nika check, lakini ninavyoona hapa kwenye hii pair kuna kitu kama nakiona hapa kama kuna kind of consolidation imetokea hapa kama mnavyoiona hii hapa, kind of consolidation hii hapa ilitokea hapa, tulipata consolidation maeneo haya. Okay, maeneo haya tulipata consolidation guys. Okay, so then market imevunja sehemu inarudi chini, lakini kama tunavyojua hii kitu, tunavyojua kwamba hii descending triangle huwa ni continuation pattern ya downtrend. So inawezekana market ikavunja hii sehemu, ikavunja hii sehemu kwa hii touch ya mwisho hapa, sababu touch ya kwanza, ya pili, so inawezekana hii touch ya tatu ikavunja hii sehemu, ikaendelea kushuka chini zaidi. So mimi nategemea kwamba hii pair ya Euro GBP kwamba itashuka chini zaidi ya hapa, so itashuka chini zaidi ya hapa, itashuka chini zaidi ya hapa, na tutaendelea kutafuta opportunities za kusell endapo kama ikivunja hii sehemu ya support hapa chini ikivunja na ikifanya retest, tutaendelea kusell kama ikitokea kitu kama hicho hapo. So tuangalie kwamba itafanya kitu gani ili tuweze kupata entry yetu ambayo ilikuwa sahihi. So be patient, market is always there, so be patient guys, be patient, because patient does not cost anything, it costs 0 USD. Okay, but ukiwa mtu ambao ni aggressive, so unaweza ukajikuta unapoteza zaidi na zaidi. So be patient ili setup iweze kukamilika, ulichokiwaza au ulichokiona kikamilike, ili uweze kuingia kwenye market ukiwa na uhakika zaidi ya juu ya kile ambacho unachokifanya, because forex is all about probability. So ili ku increase probability yako itabidi ujiridhishe zaidi na ufanye vitu vingi zaidi ili yaani uwe una confirmations nyingi ili kuweza ku increase your probability in trading. So thank you. Hii ndio analysis yangu mimi na nitatembelea hii kwa wiki hii. Thank you.